Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu mapema siku ya leo amepostiwa katika peji ya BBC Swahili na ameweza kuzungumza kuhusu uchaguzi ambao unaendelea ndani ya chama hicho, na tunafahamu sasa hivi tayari wagombea wamesharejesha fomu zao kwa maana ya kuweza kuendelea na mchakato, na tayari Tundu Lissu pia ni miongoni mwa wagombea ambao wamerejesha fomu katika nafasi ya wenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Tundu Lissu kupitia mahojiano na BBC, amezungumza kuwa hapendi kuona mwenyekiti wa sasa Freeman Aikaeli Mbowe akitolewa kama aliyekuwa rais wa Zimbabwe Mugabe wakati wa madaraka yake, kwa maana kutolewa na mtutu, kutolewa bila heshima na kutolewa katika picha ambayo sio nzuri, na akasema angependa mwenyekiti huyo aondoke tu kwa hiari yake na kuweza kuacha legacy yake kama vile ambavyo yeye matamanio yake na shauku yake ni kumwona mwenyekiti huyo akiondoka huku akiacha heshima yake ikiendelea kuwa pale pale. Ndio hiki ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa nimekusogezea hapa video uweze kuitazama na wewe na unipe maoni yako. Nadhani mwisho wa hiki ambacho kinaendelea ndani ya CHADEMA ni nini hasa, na unadhani maneno ambayo anatamka ama anayoyatamka makamu mwenyekiti huyo wa CHADEMA Tundu Lissu yana afya gani ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama vile ambavyo wengine wamekuwa wakizungumza kwamba wawili hao maneno ambayo wanaendelea kutupiana na kuweza kushutumiana yanakibomoa chama, na wengine wakisema kwamba demokrasia ndio inavyotakiwa iwe, kwa maana kuwa na uhuru wa kuzungumza na kutoa maoni ambayo yale ambayo unaona kiko sahihi basi ni kuzungumza. Na wengine pia wameenda mbali na kusema kwamba Tundu Lissu amekuwa ni mtu mkweli, kwa hiyo kitu akikiona kipo sahihi ama kipo sahihi basi yeye lazima ni mtu ambaye ananyoka na kuweza kuonyesha ukweli uko vipi hasa. Msikilize Tundu Lissu akizungumza na BBC. Asante.
Nataka urithi wako uwe urithi wa Mugabe anang'olewa huku amesahau kama nina, unataka urithi wako uwe wa aina hiyo, wa watu wa kufukuze, toka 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 toka. Mwenyekiti Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21. Kwa kama tunazungumzia kuokoa chama, haiwezi ikawa kinaokolewa na mtu ambaye amekiongoza kwa miaka 21. Inabidi awe mwingine. Kama tunazungumza mabadiliko yatakachokifanya chama chetu kiaminiwe tena na wananchi, kipendwe tena na wananchi, kifuatwe tena na wananchi, kitegemewe tena na wananchi, tunahitaji uongozi mpya. Hatuwezi tukategemea kipya kwa kiongozi ambaye ameongoza kwa miaka 21. Kuna hatari moja ya kutoka Robert Mugabe the freedom fighter kuwa Robert Mugabe the autocrat, the life president.
Na wewe unataka kumuokoa kutokana naye.
Na sehemu ya kugombea kwangu ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti analinda legacy yake.